Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea hapa ya kile ambacho kinaendelea kushika kasi, hususan kwenye vita vya Russia dhidi ya Ukraine. Russia au wanaita Urusi, moja mataifa ambayo yanapakana huko au yapo ndani ya bara la Asia au tunasema bara la Asia. Na katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ni kwamba Russia yasema wa magharibi hivi karibuni watamtosa Rais Zelensky wa Ukraine. Idara ya intelijensia ya nje ya Russia imefichua kuwa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ni mwanasiasa tegemezi kwa magharibi na kwamba karibuni hivi Marekani pamoja na waitifaki wake watamtoa kafara kiongozi huyo pasi na kujali kitu chochote. Taarifa iliyotolewa Alhamisi na idara hiyo ya intelijensia ya Russia imeeleza kuwa ikulu ya White House ya Marekani karibuni itafunga mradi wa Zelensky. Imeelezwa kuwa ikulu ya White House ikishamtumia Zelensky itamtupa jaani kama taka bila kufikiria mara mbili, kisha nafasi yake ichukuliwe na mwanasiasa mwingine wa Ukraine ambaye Washington inamuona kuwa ataweza kuongoza mazungumzo ya kupatia ufumbuzi mgogoro na Russia kwa njia ya amani. Idara ya intelijensia ya nje ya Russia imedokeza kuwa yumkini wa magharibi wakiongozwa na Marekani wakamtosa Zelensky na badala yake wamsimike madarakani jenerali mstaafu Valery Zaluzhny aliyekuwa kamanda mwandamizi wa jeshi la Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine, ambaye amekuwa akiwashinikiza viongozi wa magharibi waipe Kiev silaha na vifaa zaidi vya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow, yupo madarakani kinyume cha sheria, kwani muhula wake wa miaka 5 ulimalizika Mei mwaka huu. Na haya yanajiri siku chache baada ya katibu mkuu wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi Jens Stoltenberg kusema kuwa muungano huo hauna mpango wa kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine na kwamba jumuiya hiyo ya kijeshi ya magharibi haitazami Russia kama tishio la kijeshi kwa nchi za magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, twende kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Russia Sergei Lavrov. Anasema mataifa ya magharibi yanataka kubinafsisha masuala ya usalama katika Eurasia na kusambaratisha miundo iliyopo. Namnukuu, NATO inataka kubinafsisha mifumo yote ya usalama kwenye eneo la Asia Pacific ambayo inaiita Indo-Pacific. Inaanzisha trial pamoja na miundo mingine midogo ya usanidi ambayo hufanya kama vinitete kwa kambi za kijeshi za siku zijazo. Mtandao wa vyama vilivyowekwa katika Asia ni kwa kuzingatia kanuni za usawa, usalama sawa usiogawanyika, makubaliano na kuheshimiana. Magharibi inataka kuvunja muundo huu, waziri wa mambo ya nje alisema. Vile vile, taifa la Marekani nalo halijakaa kimya kwenye sakata hili, mara kwa mara wamekuwa wakizungumza, na sasa hivi inaelezwa kwamba Marekani itasafirisha tu makombora ya kuingilia kati kwa Patriot na NASAMS, mifumo ya ulinzi wa anga hadi Ukraine na sio mifumo yenyewe. Mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby anasema wakati wa mkutano wa mtandaoni. Na mnukuu, anasema kwa sasa hatuna mifumo inayostahiki inayotoka kwenye mstari wa uzalishaji. Kwa hivyo ni kitu tulichoangalia, lakini hivi sasa lengo litakuwa kwenye makombora yenyewe. Baada ya kutangaza uamuzi wa Washington wa kusafirisha makundi yote mapya ya Patriot na NASAMS hadi Ukraine kwa madhara ya wateja wengine, Kirby alibainisha kuwa Marekani kwa sasa haina mifumo mipya ya aina hii inayopatikana, na kuongeza kuwa wakati Washington ilizingatia chaguo hili, ni makombora pekee ambayo yapo kwenye umakini wa ikulu ya White House kwa wakati huu. Wakati huo huo, Kirby aliongeza kuwa serikali ya Marekani ilizingatia uwezekano wa kutoa mifumo yenyewe. Anasema, tuliangalia mfumo mpana ulioandikwa, vizindua mifumo ya rada yote ambayo yanaendana na hayo, na nadhani tungeweka wazi. Kama nilivyosema, tuko wazi kuendelea kuangalia uwezekano mifumo yenyewe kuelekezwa. Afisa huyo wa Marekani aliongeza kuwa Washington imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na nchi nyingine za Ulaya na nje ya Ulaya ambazo zina mifumo hiyo kuhusu nia yao ya kuchangia mifumo hiyo kwa Ukraine. Anasema, ningeielezea kama juhudi sambamba na tutaendelea kufanya hivyo kwenda mbele. Mwisho wa kumnukuu.
Sasa twende kwa waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, ambaye yeye amekuwa ni moja ya viongozi ambao hawajataka kuunga mkono vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kupeleka silaha, bali yeye ni moja ya viongozi ambao wanatetea ili amani iwepo baina ya taifa la Russia na Ukraine, basi silaha ziwekwe chini. Anasema nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani na kuungwa mkono na Ujerumani zinataka kuishinda Urusi nchini Ukraine, lakini mipango hii haina matumaini na itagharimu bei ya juu kiasi kwamba haifai. Anasema hali inaonekana kama ulimwengu wa magharibi unataka kuishinda Urusi kwa usaidizi wa Ujerumani chini ya uongozi wa Marekani. Waziri mkuu alisema, nadhani hakuna matumaini, na hata kama tutafaulu, jambo ambalo si la kweli kabisa, tutalazimika kulipa bei kubwa kiasi kwamba haitatufaa. Huku akiilaumu Urusi kwa kuzuka kwa mapigano nchini Ukraine, alidokeza kuwa sababu kuu ya mzozo huo ni nia ya Kiev kujiunga na NATO. Mwishowe swali ni ikiwa Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO au la. Vita hivi vinahusu Sevastopol, ambapo kutakuwa na bendera ya NATO au bendera ya Urusi wakati wa kutoka kwenye Bahari Nyeusi. Warusi wanasema kuwa bendera ya Urusi inapepea huko sasa na hawataki kuibadilisha kuwa bendera ya NATO na hawataki mpaka na nchi za NATO, waziri mkuu wa Hungaria alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na vyombo mbalimbali vya magharibi vimekuwa vikifunika, lakini ninachokifanya ni kukusogezea hatua kwa hatua ili uendelee kuhabarika. Nikwambie, aina na kiasi cha usambazaji wa silaha kwa Ukraine kitategemea kiwango cha maendeleo ya uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Shirika la habari la Yonhap limeripoti likimnukuu afisa wa utawala wa rais wa Korea Kusini. Namnukuu, anasema, kuna chaguzi mbalimbali za kutoa silaha na msimamo wetu kuhusu maendeleo ya hivi majuzi kati ya Urusi na Korea Kaskazini unategemea jinsi Urusi unavyoshughulikia hali hiyo kwenda mbele, afisa huyu alisema. Hapo awali, shirika la habari likimnukuu afisa ambaye hakutajwa jina liliripoti kwamba Korea Kusini imeamua kudumisha kutokuwa na uhakika wa kimkakati juu ya suala la usambazaji kwa Ukraine kama njia ya kutoa shinikizo la kuzuia uhamishaji wa teknolojia ya kijeshi kwenda Pyongyang. Kuhusiana na hili, shirika hilo lilinukuu vyanzo vya serikali vikisema kwamba makombora ya mizinga 155 na mifumo ya ulinzi wa anga inaweza kutolewa kwa Ukraine. Mnamo Juni 19, Urusi na Korea Kaskazini zilitia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina ambao hutoa msaada wa kijeshi katika tukio la vita vya kujihami. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi huko kwenye fukuto hilo la vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambavyo bado wataalamu mbalimbali wa vita, wataalamu wa masuala ya siasa hawajui lini vita hivi vitafikia mwisho. Kwingineko, wanasiasa wa nchi za magharibi wameanza kutambua kwamba mamlaka ya Kiev italazimika kufanya maafikiano kuhusu masuala ya eneo na wanachama wa NATO ili kumaliza mzozo wa Ukraine. Gazeti la The Spectator limeripoti likimnukuu afisa wa zamani wa ngazi ya juu wa nchi za magharibi ambaye huzuru Kiev mara kwa mara. Namnukuu, anasema, sitisha mapigano kwenye mstari wa udhibiti pamoja na dhamana ya usalama ya Kiev iliyokosa wanachama kamili wa NATO. Hakuna ugawaji rasmi wa eneo. Ukraine inakuwa kama Cyprus, mwanachama wa Umoja wa Ulaya ambaye haitambui kuwa imegawanywa, afisa huyu alisema. Kulingana na chapisho hilo, mkutano wa Uswizi umeonyesha kuwa uungwaji mkono wa kimataifa kwa vita vya milele unapungua na wakati wa maelewano mabaya unaanza. Hasa gazeti hilo lilielezea hofu ya nchi za Ulaya kuhusu wimbi jipya la wakimbizi wa Kiukraine ikiwa mgogoro huo utaendelea. Kulingana na chanzo cha The Spectator, katika serikali ya Ujerumani, Berlin inatarajia kupokea hadi milioni 1 ambao ni wakimbizi wa Kiukraine katika majira ya baridi yanayokuja kutokana na uharibifu wa mitambo ya nishati ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikurudishe tena kwa waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban. Anasema NATO itafanya kazi yake nchini Ukraine, lakini Hungaria haitashiriki katika hilo.
Namnukuu, anasema NATO itaanzisha misheni yake nchini Ukraine, lakini Hungaria haitashiriki kwenye hilo na haitatoa wanajeshi wake, silaha au rasilimali za kifedha kwa madhumuni haya. Anasema, tumetimiza jukumu letu la chini kabisa. Orban alitoa maoni kuhusu kutoshiriki ujumbe wa NATO nchini Ukraine. Kulingana na yeye, Hungaria inataka kubaki kisiwa cha amani barani Ulaya, lakini sio sehemu ya fukuto la vita ambavyo vinaendelea au mnyoshe wa kidole wa kile ambacho kinaendelea. Sasa ndani ya Kiev tuangalie uharibifu wa kituo kidogo cha Luk huko Enerhodar, jiji lililo karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Umekuwa na athari za moja kwa moja kwa usalama na usalama wa nyuklia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic Rafael Grossi anasema kwenye taarifa iliyowekwa kwenye tovuti ya shirika hilo. Anasema uharibifu unaofanywa na kituo kidogo cha Luk ulikuwa na athari ya moja kwa moja kwa wafanyakazi wa kiwanda wanaoishi Enerhodar karibu na mtambo huo, na kwa hivyo pia athari kwa usalama na usalama wa nyuklia. Kwa hivyo ni muhimu kwamba miundombinu ya nishati ilindwe na kuhifadhiwa kila wakati. Shambulio lolote linaloathiri usambazaji wa umeme kwa kinu cha nyuklia litakuwa ni ukiukwaji wa nguzo 7 za lazima za kuhakikisha usalama wa mtambo huo, anasema, akisisitiza kwamba lazima kuwe na usambazaji salama wa nje ya tovuti kutoka kwenye gridi ya taifa kwa nyuklia zote. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, taarifa nyingineyo ni kwamba utumizi wa kwanza wa mafanikio wa Urusi wa bomu la kuruka aina ya FAB-F3 lenye uzito wa zaidi ya tani 3 unaonyesha kuwa wanajeshi wa Urusi wanapaswa kuongeza matumizi ya zana hiyo dhidi ya maeneo muhimu ya jeshi la Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi na mhariri mkuu wa jarida la ulinzi wa kitaifa Igor Korotchenko anasema siku ya Ijumaa. Duru za ulinzi za Urusi zilisema mnamo Juni 20 kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wametumia kwa mara ya kwanza bomu la kuruka aina ya FAB-F3 katika mwelekeo wa Kharkov wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Korotchenko anasema kwa kuzingatia athari kubwa ya mashambulizi ya zana hizi, matumizi yake yanaweza kutambuliwa kama mafanikio. Zaidi ya hayo, ni muhimu kuongeza matumizi yake dhidi ya miundombinu muhimu ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine ili kutoa mafanikio. Mabomu haya kimsingi yanalenga kuvunja ngome za ulinzi za jeshi la Ukraine kwenye mstari wa ushiriki na kufuta ngome za adui na vituo vya mawasiliano, mtaalamu huyo alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tutoke kidogo hapo kwenye uwanja wa kivita, nikwambie nchi za AU kama sehemu ya kifurushi cha 14 cha vikwazo dhidi ya Urusi zinakusudia kuweka vizuizi kwa meli 27 za mizigo, 11 kati yao zimesajiliwa katika shirikisho la Urusi. AU Observer imeripoti kwa kuzingatia hati hiyo. Kwa mujibu wa Poto, meli 5 zimesajiliwa nchini Gabon, moja nchini Guinea Bissau, moja nchini Cameroon, mbili nchini Panama, mbili nchini Singapore, 4 kwenye visiwa vya Cook, moja katika eneo la Komoro, na orodha ya meli ilikubaliwa na AU mnamo Juni 19. Meli zote 27 zitapigwa marufuku kuingia bandarini na lango la nchi wanachama wa AU pamoja na kutumia huduma mbalimbali zinazohusiana na usafiri wa baharini kulingana na waraka huo. Je, kikwazo hichi kitafaulu au itakuwa ni kuchemsha maji ukisubiria ubwabwa au ugali? Rais wa Urusi Vladimir Putin ameelezea msingi wa kweli zaidi wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov anasema Ijumaa. Anasema msingi wa kweli zaidi wa suluhu la Ukraine ulipendekezwa na Rais Putin. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari baada ya kikao cha baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa shirika la pamoja la usalama wa mkataba. Kwa mujibu wa pendekezo la kiongozi huyo wa Urusi, maeneo kwa uwazi bila utata na hatimaye kufafanuliwa katika maeneo ya Urusi katika katiba yake lazima yakombolewe kikamilifu kutoka kwa askari wa kigeni, kutoka kwa askari wakufunzi mamluki na bila shaka silaha, Lavrov alisisitiza. Lakini pia waziri huyo wa mambo ya nje wa taifa la Urusi hajaishia hapo tu. Pia anasema hivi: mpango wa amani ambao rais wa Urusi Vladimir Putin aliutaja Juni 14 ni pendekezo la 4 la Moscow Kuhusu kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Anasema, sasa tumekuja na pendekezo linalofuata, hasa la nne kutoka kwa Urusi. Anasema ni juu ya makazi ya Ukraine. Katika mfumo wa mpango wa Rais Putin mnamo Juni 14, mwanadiplomasia huyo mkuu alisema katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kikao cha shirika la mkataba wa usalama, baraza la mawaziri wa mambo ya nje. Kama makubaliano ya suluhu ya kisiasa hayangevurugika Februari 2014, Ukraine sasa ingekuwa ndani ya mipaka 1991 ambayo inaota sasa. Ukraine yenyewe iliharibu uadilifu wa eneo lake kwa mikono ya wale walioingia madarakani kupitia mapinduzi ya serikali ya umwagaji damu na kuanza kuweka sheria za Russophobic na neo-Nazi. Makubaliano yalifikiwa Minsk mnamo Februari 2015 na kama yangetekelezwa, Ukraine ingerudisha uadilifu wa eneo lake, lakini bila shaka tayari bila Crimea. Lakini Ukraine haikuonyesha nia ya kuhifadhi uadilifu wa eneo lake kwa gharama ya kutoa haki za msingi za uhuru kwa Donbas, Lugansk na Donetsk, ikiwa ni pamoja na haki ya kuzungumza katika lugha yao ya asili. Hatua iliyofuata wakati nafasi ilipokosekana tena ya kuweka uadilifu wa eneo la Ukraine kwa namna fulani, ilihusisha makubaliano ya Istanbul ya Aprili 2022 ambayo pia yalihakikishia Ukraine utimilifu wa eneo lake, lakini kwa kuzingatia hali halisi iliyojitokeza wakati huo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikurudishe tena kwa mwamba mwenyewe wa Urusi ambaye ni rais wa taifa hilo, namzungumzia Vladimir Putin. Anasema majaribio ya Ukraine ya kuwafukuza wanajeshi wa Urusi kwenye mkoa wa Kharkov kwa bei yoyote yatagharimu Kiev pakubwa. Anasema kwa kweli amri hii ya kuchukua hatua kwenye uwanja wa vita kwa gharama yoyote, ninakuhakikishia kwamba ndivyo ilivyo. Najua ninachozungumza. Ikiwa haijategemea ukweli, itagharimu tena wa Ukraine wenye silaha. Nguvu nyingi sana zitateketea. Pia alisema kuwa Urusi haina lengo la kukaribia Kharkov. Anasema hili ni kwa kusema eneo la mbinu na adui atajaribu kuwasilisha hili kama mafanikio ya kimkakati ikiwa litafanikiwa. Kulingana na rais, ni ngumu kufanya utabiri wowote linapokuja suala la uwanja wa vita. Watu huko wanashutumiwa wanapata hasara, alisema. Kwa hivyo ni vigumu kusema sasa, lakini hii ni tathmini yangu ya majaribio ya hali ya vita. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile Putin anasema tena kwamba Urusi iko tayari kufanya mazungumzo ya suluhu la mzozo wa Ukraine mapema siku ya Jumamosi, lakini kwa hili pande zote husika zinapaswa kusoma mapendekezo yake ya amani. Mapendekezo haya ya upande wetu yako mezani. Hili halitutegemei sisi ni lini wahusika wote wenye nia ya mazungumzo watachukua kilichopo mezani na kuingia kwenye mazungumzo. Wanaweza kufanya kesho, lakini ni juu yao lini wajisumbue kuifanya. Kama nilivyosema, sisi sio sisi tuliokataa kufanya mazungumzo upande wa Ukraine. Umejikataza kufanya mazungumzo, sio sisi, Putin alisema. Tunaiunga mkono na hatujawahi kukata tamaa juu yake, lakini sio kwa misingi ya baadhi ya fomu za muda mfupi, bali kwa makubaliano yale ambayo yaliafikiwa baada ya karibu mwezi mmoja na nusu ya mazungumzo magumu huko Istanbul na Minsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.